Mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo siku ya Alhamisi mwendo wa saa 2 usiku ni kuwa wakazi wa kijiji cha Ebwambwa viungani mwa mji wa Kakamega wamemuua kwa kumkatakata mwenyekiti wa kikundi cha wahudumu wa pikipiki wa usiku mjini humo almaarufu Usiku Sacco Nicholas Onyango usiku wa kuamkia leo, huku wenzake watano wakifanikiwa kutoroka. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Mzee wa mtaa huo Fanuel Mba amesema mwenda zake alifumaniwa na wanakijiji waliokuwa na hamaki baada ya kundi hilo lililokuwa limejihami kwa silaha butu kuingia bomani mwake wakitaka kumshika mwanawe mzee huyo kwa madai ya kuwa ni muhusika mkuu wa visa vya uhalifu.
Jamaa wakawafamia hapo, wakaanza kuwalazimisha kukalisha kwa pikipiki waende nao. Sasa ndio hao watoto wakaanza kupiga nduru, wananchi wakatoka kwa wingi na wakaanza kutoroka. Kwa mapikipiki walitoroka, na huyu alikuwa ndio mkubwa akatoroka kwa mikoa akatuacha sisi, akatoka mbio. Sasa baadaye ndio tukaanza kurudi, nikija na hatimini kwa boma, tujaribu tuende polisi, tukapata damu, tukasonga tukaona damu, ndio tukafikia mahali alikuwa hako. Kwa hivyo tunaomba serikali watusaidie kitu ya Usiku Sacco, watuelezee ni nini. So nimeona kama hiyo kitu inaendelea na inamaliza watu yetu, na serikali nyingine kama iko ya Usiku Sacco tuelewe, watukutanishe tujuane. Sasa mimi sijai jua kama kuna hiyo serikali tena ya kushika watu usiku wakienda nao na wapeleke polisi, wanapeleka kuua.
Ninaona hiyo maneno inaendelea, alafu ikiendelea sana hatujui ni nini yenye inaendelea. Serikali kama iko, mtusaidie hii maneno, tujue potapota wana haki ya kusema wauenge watu, hatuwezi kuongea.
So tunaomba serikali itutetee kweli na itusaidie, iangalie.
Mamake mwenda zake pamoja na majirani wakisikitikia yaliyompata marehemu.
Mi naitwa Roslita Ayeko. Akaniambia nasikia maneno, sijui kijana yako Nicholas wanasema amekufa, lakini sijaamini. Sijaamini kama amekufa. Sasa ndio nilianza kulia, nikatoka huko nikakuja hapa na nimeenda kwa mochari, nimepata wameua mtoto wangu kama kinyama. Ndio hiyo imeisha.
Mimi kwa majina naitwa Roslyn Ochieng. Mimi nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa nafanya usafi. Nikasikia jirani yangu ananiita na nguvu. Akaniuliza habari yako, nikamwambia ni mzuri. Akaniuliza unasema ni mzuri na yenye inafanyika huku hamjasikia? Nikamuuliza ni gani? Nyinyi mmekaa huku na wanasema Otia ameuawa. Hapo ndio niliishiwa tu nguvu, nikaanza kupiga nduru.
Kwa majina naitwa Jojo Nyango, lakini ile kitu mimi ndasema tu kwa wenye wamehusika na hiyo maneno, mimi nawaachie tu Mungu. Manake Mungu ndio mwenye kupeana na ndio mwenye kuchukua.
Sasa familia hiyo imetaka serikali kuingilia kati na kuchunguza kisa hicho ili wahusika waweze kukamatwa, wakisema kuwa ndugu yao aliuawa kinyama.
Kusema ukweli, nimeamka asubuhi, sikuwa na nguvu kwa mwili. Nikasema wacha nifue hizi nguo niliwacha kwa maji kalala. Nikaona ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu ametoka huko juu anatembea haraka. Kidogo naona Uma anafuatako. Akaniambia, nasikia tu kutokea Mlunyu mpaka huku ati ndugu yako amekufa. Nikakaa tukakuja naye hapa nikapata watu wameenda ati wamemkata kwa hospitali, mara ati amekufa. Enyewe kweli hakika nimeenda mochari. Ndugu yangu amechinjwa tu kama ng'ombe. Na sijui kikwazo yenyewe, sijui ndugu yangu anafanana kama nyama.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.